Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Unasemeje? Maana nilisikia siri moja kwamba auyeme hata ukienda leo kwamba ise naomba nirudishwe, sijafurahia hapa, wapo tayari kukurudisha.
Kuna njia mbili ambazo ni kubwa sana ili mtu amiliki bili, yaani wewe uzidominate bili.
Ndio, ujambo tena mtazamaji wetu wa Chekecho Lako. Mada ya leo, bills za wadiaspora za waingiza zambini. Tunataka tuangalie kichwa chetu hicho. Naamini mwanzo tu hivi huwezi kuelewa, lakini baadaye utaelewa nini kitakachosemeka katika Chekecho Lako la leo. Njoo tuchekeche pamoja na sisi, tuko watatu na nitaomba mmoja ajitambulishe baada ya mwingine. Karibuni.
Asante, nashukuru tena kwa nafasi nyingine hii kukutana hapa kwenye studio za Dot Connect katika kipindi hichi cha Chekecho Lako ili kuchekecha mada hii. Kwa majina naitwa Makiamsi Swedi, napatikana Canada kwenye siri ya Halifax. Asante sana.
Ya, na mimi ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Dot TV, na kwa majina naitwa Kikombe Victor, napatikana katika nchi ya USA, state ya Kentucky na city ya Louisville.
Okay, asante mtazamaji wa Dot Connect TV, umewaelewa, umewaona. Na si wageni sana katika kipindi hiki, mara nyingi wao wanakuja wanachekecha. Basi leo wachekeche pamoja na wewe swala hilo ambalo wamekuambia bills za wadiaspora za waingiza dhambini. Nitaomba michango kutoka pande na pande tusikie bills. Tunaposema bills tunasema gharama zile za kubeba maisha kama kulipa nyumba, kulipa umeme, kulipa sijui mambo mengine yale ambayo yanalipiwa kwa mwezi ili mtu aendelee kudumu katika nyumba isiyokuwa ya kwake na kutumia umeme usiokuwa wa kwake, kutumia maji yasiyokuwa ya kwake, vile vile aje kuhudumiwa na serikali kutoa jalala lake lile jalala muende kutupa kule trash, uchafu katupwe huko. Hapo serikali inamkata mtu, inamwomba mtu ada, aidha yule mmiliki wa nyumba anaomba mtu alipe nyumba. Hizo zote jumla tunaita bills, ndizo zinawaingiza watu wa diaspora zambini. Ni vipi zinawaingiza watu hawa zambini na nini kilitokea mpaka iwe hivyo? Lalama za watu zimejikita sehemu gani? Tutaenda kusikia michango tofauti kutoka kwa wapendwa tulionao hewani. Basi niombe tu karibu kwa wachangiaji wetu. Nini ambacho sana mnaweza kuona ni tatizo mpaka watu wa diaspora waathiriwe mpaka kuingizwa dhambini na bills? Nini sana kimewagusa?
Ya labda kabla ya ndugu wa skulu hajachangia, mimi ningeomba kwanza tuweke wazi ama kwa lugha nyingine tufafanue bills kama kwa namna ambavyo umejaribu kufafanua kueleza bill ni nini. Nafikiri kwanza tuifafanue vizuri hii bill na tujaribu angalau hata kuzitaja katika orodha fulani hivi, ili tunapokwenda kuchanganua sasa au kuchekecha, mtazamaji wetu apate picha halisi kuhusiana na kitu ambacho tunakichekecha, kwa sababu kuna watu wengine wanazilipa bill, hii ni bili bila yeye kujua kama ni bili, na mwingine kitu ambacho anakitumia gharama kukilipia kwa kutokujua anafikiri ni bili, kumbe sio bili, ni jambo lake kama yeye sio bili. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri tunge kwanza changanua hizo bili, tujaribu kuzitaja ili mtazamaji aweze kuelewa, kumbe hii ndio bili, kumbe inayo inakuaga bili, kumbe nayo inakuwa bili, na sasa inaweza kaa vizuri zaidi.
Yes, tungelienda tu moja kwa moja uanze kuzitaja ili kwa kukomboa muda. Asante.
Ya bili zinaweza zikawe nyingi na ziko nyingi na zinaweza pia zikatofautiana kulingana na nchi moja na nyingine, lakini ziko zile ambazo zinafanana kulingana na nchi ambazo tunazo, kwa sababu mifumo ya nchi hizi ambazo tunazoishi vitu vingi sana vinafanana. Kuna bills ambazo zinaitwa bills kwa mfano au baadhi yazo. Kuna bill rent, kwa maana kwamba malipo ya nyumba, ile gharama ya nyumba, kwa lugha ya Afrika tumezoea kuita kodi. Kama kwetu Tanzania tumeita kodi ya nyumba, ili ni sehemu moja ya bill.
Ya, kuna bili kama vile insurance za gari. Ina maana mfano umenunua gari, kuna gari za mkopo ya ile unapokuwa unalipa ile deni tunaita ni deni loan, mkopo, lakini tuweke kwa upande wa bili pia. Lakini pia kuna bili ya gari hiyo hiyo, kwa maana ya kwamba hata kama ni mkopo sio mkopo, kuna ile car insurance. Ina maana kuna ile kwamba insurance ya gari ile unalipia gari kwa sababu ya usalama wa gari lako. Hiyo ni sehemu ya bili. Kuna bili pia kwa maana ya kwamba ya maisha. Kuna bili ya maisha, watu wanasema insurance ya maisha, kwa maana kwamba mtu huku kwetu tuliko, mtu anapokufa kuzika mtu sio jambo jepesi kama kwetu kwamba makaburi yako pale, vijana wanakwenda wanachimba kaburi, mtu anazikwa. Huku hakuna hivyo, mpaka ardhi ni ya serikali. Huwezi kuzika mtu kwenye ardhi ya serikali, sio ya kwako, sio kumuona kapita pale nyumba kumi hamna. Kwa hiyo kuna hiyo kuna pia bili kwa maana ya kwamba kuna hiyo bili ya kulipia kwamba maisha, kwa maana kwamba siku moja ukifa basi unaweza ukazikwa. Kuna bili pia kwa ajili ya masomo watoto, ile kwamba unalimbikiza watoto bado ni wadogo, lakini unaweza kuwa unawachangia kidogo kidogo, ili kwamba wanapokuwa watu wazima wakubwa, elimu ya juu, sekondari na chuo kikuu, labda wasome baadaye ya kwa hiyo unakuwa unawawekea kidogo kidogo. Hiyo ni bili ya masomo. Lakini pia kuna bili zingine hizi za ndani nyumba tunamoishi, kwa maana kwamba umeme, unalipia umeme. Nadhani tuko pamoja jamani, wachekechaji na watazamaji. Kuna bili pia ya umeme, kulipia umeme ya, lakini pia kuna bili za maana ya internet, wifi tunazotumia ndani, kuna bili za internet ndani. Lakini pia kuna bili za simu. Kuna internet ya ndani ambayo ni wifi, lakini pia kuna bili ya simu. Simu ya kwamba unaweza ukachukua simu ya mkopo ukawa unalipia kila mwezi, au umenunua simu cash, lakini unakuwa unailipia kila mwezi, kwa maana kwamba kupata internet ya simu yenyewe kama simu na vifurushi vyake. Tusaidiane kutajataja bili ziko nyingi. Mfano baadhi ya bili hizo. Asante. Labda mwingine anaweza kaongezea zingine.
Ya, mi nafikiri kwamba tayari hayo ambayo yametajwa ipo kwenye pasenti 80 na katika kushuka na mada huenda zingine zinaweza kutajwa, lakini tayari tumeshapata pa kuchomokea, pa kuanzia. Kwa hiyo tujifunze kwa nini sasa bills hizi ambazo zinatajwa hapo zimemuathiri mtu wa diaspora mpaka kumtupa zambini, kwa lugha nyingine mpaka kumweka jehanamu. Kuna nini sana kimetokea? Je, ni wao peke yao ndo wanalipa? Je, wameonewa au kwao ndo zimepandishwa kuliko kawaida au nini sana kinatokea hapo?
Nafikiri ninaweza nikachangia na mimi na nashukuru sana wandugu wachangiaji, amini watangaji wa mapema, ndugu Makemsi pamoja na ndugu Mela, mmechangia vizuri sana na nafikiri maelezo yameshiba kutokana na kodi, kutokana na habari za kodi au bills tunaziita. Kwa Kiswahili ni kodi, kwa Kizungu ndio tunaita bills. Mimi kwa kuanza kuchangia naweza nikasema kwamba nianze na mfano huu. Ninakumbuka kaka yangu siku moja aliwahi kuniambia kitu kwamba tulikuwa kwenye mazungumzo akasema, siku hizi maisha ni magumu. Aliniambia kitu kimoja na bado nakikumbuka na pia nitajaribu kukitumia hapa ili kuelezea vizuri. Akaniambia kwamba maisha hayajawahi kuwa rahisi siku zote, hata kipindi cha wazazi wetu maisha yalikuwa ni magumu, ila tuliona maisha ni rahisi kwa sababu mzigo ambao tulitakiwa kubeba kuna watu waliokuwa na ubeba. Sasa imefikia mahali tuanze kubeba ule mzigo wenyewe, tunaona kwamba ule mzigo ni mzito, lakini ule mzigo haujawahi kuwa mwepesi hata siku moja, ila kwa vile mtu mwingine alikuwa anaubeba tulikuwa tunaona ni rahisi. Naenda sasa kwenye swala nzima la diaspora na bills au na kodi. Ni kwamba diaspora wengi ukiangalia mazingira yao au asili yao walitoka kwenye ukimbizi, na mtu akiwa kwenye ukimbizi mara nyingi Almost vitu vyote vinakuwa ni free. Anaweza akala bure, akalala bure, akavaa bure. Kwa hiyo anakuwa anajishughulisha na vitu vidogo sana, lakini sehemu kubwa kuna mtu mwingine anachukua mzigo. Inapofika sasa mahali pake pa yeye kuchukua ule mzigo, anaanza kuona mzigo ni mzito. Ninarudi kwenye mfano ule nilioanza nao. Na swala la kodi halikuanza leo, kwa sababu ni Wakristo, lazima nilete reference kutoka kwenye Biblia. Kuna kipindi waliombwa kodi ya kichwa kipindi kile Yerusalemu. Wanafunzi wake wakaja kumwona Yesu akamwambia, wanafunzi wa Yesu wakaja kumwona Yesu akamwambia kwamba tunatakiwa tuweze kulipa kodi. Yesu mwenyewe alichukua jukumu la kumwambia Petro, nenda ukavue samaki. Samaki wa kwanza utakayempata, ukimuua yule samaki, kwenye tumbo lake utakuta kuna nini? Kuna fedha za kuweza kufanyeje? Za kuweza kulipa kwa sababu ya kodi. Kwa hiyo tunakuja kuona habari za kodi hazikuanza leo. Lakini sasa kwa sababu kuna watu ambao toka mwanzo, kuna watu walikuwa wanachukua majukumu, kuna watu walikuwa wanachukua majukumu yao badala ya wao kuyachukua. Kwa hiyo wanaanza kuona kwamba kodi ni mzigo na kuwapelekea kuanza kukufuru, kuwapelekea kuanza kudanganya, kuwapelekea yani inakuwa kama ni mzigo kwao, sio kwamba ni mood, sio kwamba ni wako tayari kuweza kuchukua majukumu. Lakini pia kitu kingine ninachoweza kuchangia ni kwamba mtu yeyote ambaye hawezi kuchukua majukumu huwa anatafutaga kitu cha kulaumu au mtu wa kumlaumu ili aonekane kwamba niko jinsi nilivyo ni kwa sababu ya kitu hiki, niko jinsi nilivyo ni kwa sababu ya mtu huyu.
Ya, huenda nikuulize swali moja ili kumweka mtazamaji vizuri. Je, tatizo hili linawasibu tu wale waliotoka maeneo ya kambini au hata na wale ambao walitoka maeneo ya mijini mijini? Na je, hawa watu kabla hawajafika kambini historia yao ilikuwa vipi? Walikuwa watu wa porini sana au walikuwa watu wa mijini mijini? Karibu hapo.
Ndio. Sijui ndugu Makemsi unaweza kuchangia au niendelee?
Ya, unaweza kwanza, labda nitaongeza kwa baadaye.
Ya, mimi nafikiri kwamba watu waliozoea habari ya kulipa kodi tofauti na wale waliotoka kwenye mazingira ya kambi au mazingira ambayo ni primitive, nikiseme mazingira ambayo ni ya pori sana, ni tofauti na wale watu ambao walizoea kulipa kodi. Kwa sababu mtu aliyezoea kulipa kodi hakuna kitu kigeni anachoona, sema tu anaona ni tofauti ya mazingira labda na currency kwa maana ya kwamba thamani ya pesa aliyokuwa analipia kodi au thamani ya vile vitu alivyokuwa analipia kodi ni tofauti na jinsi anavyolipia hapa. Hilo la kwanza. Lakini pia watu ambao wanatoa lawama ni watu ambao nilivyosema walikuwa wanakaa makambini ambako walikuwa wanategemea kila kitu, lakini pia hata mazingira yao waliotoka ya asili bado yalikuwa ni mazingira ambayo yalikuwa hayawaruhusu, hayawapi nafasi ya kuweza kulipa kodi kama ilivyo desturi au kama ilivyo kawaida. Ndio kwa maana ninasema kwamba diaspora ambao ni wahanga, diaspora ambao ni wenye kuathirika zaidi, sio wote. Wapo ambao ni wanajua na wanafanya nini na hawatoi lawama kwa sababu ya kodi. Lakini wapo wengine ambao wao kwa sababu kutokana na mazingira waliokulia ndio hawa wanaofanyeje, wanaokaa wanalalamika, wanaokaa wanafanyeje, hawana cha kushukuru, hawana cha afadhali, kila kitu wanaona kwao ni mizigo.
Asante sana. Labda ngoja kwanza, hawa watu walivyotolewa kule walikokuwa wanakaa, wakatolewa katika maeneo ya kambi, wakafikishwa hapa Australia, wakafikishwa hapa Uingereza na Marekani, Canada. Je, kuna tazamio yoyote waliokuja nayo kwamba tunaenda tutakuwa tunaishi katika maisha yale yale ya kulipiwa kila kitu? Kuna tamko yote waliokuja wanaipewa mpaka waone kama wamekuta kitu kigeni?
Labda kama brother Shukuru hajaingia hapo, naomba niweke kitu kimoja. Kwanza nimshukuru sana, ameongea jambo zuri sana kwamba kwa namna ambavyo tumekuja huku nchi za wenzetu Tumekuja sasa hivi tunaitwa wote diaspora, lakini the way tulivyokuja huku tumekuja kwa namna tofauti tofauti, lakini pia uwezekana hata tumetoka mazingira tofauti tofauti. Ya, ni kweli niungane na yeye kwa concept yake ya kwanza kwamba walio wengi wametoka kwenye mazingira ambayo mizigo yao ya maisha ilikuwa ikibebwa na watu wengine. Kwa hiyo kama mtu ametoka katika mazingira hayo, kwenye akili yake lazima ategemee kwamba labda ndivyo maisha yanavyokuwaga vile. Kwa sababu pia tukumbuke yako makambi ambayo yamekaa miaka. Kwa hiyo kuna watu ambao wamezaliwa ndani ya makambi, amezaliwa ndani ya system hiyo hiyo kwamba mtu huwa anapewa chakula cha bure, mtu huwa anasoma kwa bure, mtu akifa anaenda kuzikwa pale makaburi ya pale. Yaani amezaliwa hapo mpaka amefika miaka 20, 30. Hayo ndio maisha yake anayoyajua yeye. Kwa hiyo kokote atakakopelekwa lazima akilini atajua hivi ndivyo watu huwa wanaishi. Kwa hiyo ile semina, ile orientation training, ile semina ya kuelekezwa watu wanakokwenda inayofanyika siku 2-3 huwa haitoshi sana kuchomoa ile imani ya mtu iliyokaa ndani miaka 30. Sasa vyote vifutwe kwa semina ya siku 3 ambayo kila siku ulikuwa unafanya lisali moja. Sio jambo jepesi. Haleluya. Lakini pia katika huku kulalamika, diaspora wote hatuwezi kulalamika sawa sawa. Mtu ambaye ametoka ndani ya kambi, namna yake ya kulalamikia bills itakuwa tofauti na mtu ambaye ametoka mjini. Yeye alikuwa analipa baadhi ya bili, mfano hizo kodi za nyumba, alikuwa analipa umeme, kambini hakuna umeme. Kwa hiyo atakavyolalamika aliyetoka mjini ni tofauti na yule aliyetoka kambini ambako hakuna umeme labda. Na huyu aliyetoka labda mjini, tuseme waliotoka Dar es Salaam kama sisi, kulalamika kwetu kutakuwa tofauti na diaspora ambaye ametoka South Africa, kwa sababu viwango vya nchi na mazingira ambayo tunayotokea yanavyotofautiana, na ndivyo pia kuelewa vitu na kujua vitu na kuzoea vitu tuko tofauti. Kwa hiyo huku kulalamika, utakuta bills ambazo analalamikia mtu aliyetoka labda Makere au Kanembwe au Nduta ni tofauti na bili atakazozilalamikia mtu aliyetoka Dar es Salaam. Haleluya. Kwa hiyo huku kulalamika huku na kulia tuko tofauti tofauti. Hilo naweza nikaliongea. Lakini pia kwa swala lako ambalo umeliuliza sasa, watu walikuwa na matarajio fulani. Ni kweli watu walikuwa na matarajio fulani, kwa sababu tunapotoka Afrika kuja huku mpaka hivi hata ndugu zetu walioko Afrika, wao wakikuomba hela ukawaambia ngoja nitafute, ataona kama unampanga, kwa sababu hata wao kule imani yapo kwamba huku hela ipo. Ukienda hata nyuma ya nyumba hapo, wazungu wanatupa malambo, ikishakaa unaweza ukaokota ikawa hela. Kwa hiyo hata na sisi wakati tunakuja huku, walio wengi walivyokuwa navyo kwenye akili zao ni tofauti na vile ambavyo wamevikuta. Kwa hiyo matazamio pia yanakuwa yako tofauti. Ndio maana hata mtu akikaa huko anaweza kalalamikia bili mwaka mmoja, miwili, mitatu, ikifika miaka 5 akishazoea kule kulalamika kunakuwa kunapungua, au kwa wengine kabisa kunakuwa kumeisha, anakuwa amezoea system ya maisha. Na mtu anaendelea kulalamikia bili, ameshakaa diaspora zaidi ya miaka 5, lakini bado analalamikia bili. Sasa huyo ndio wale tunaosema sasa wanaenda motoni. Kwa sababu huyo hata akili yake imekataa kuzoea. Sasa huyo ataungua na bili.
Okay, ndugu Asokolo, naomba umsikie alivyopitia Mr. Mark na uende kujibu ili swali hapo hapo. Je, ulipopanda ndege na kudema hapo ulipo Marekani, ukaambiwa nyumba ndo hii, utakuwa unalipia 1000, 1200, 500, 2000 na maji yanalipiwa hivi. Vipi kichwani mwako unaona kulikuwa jambo la kushangaa au uliona kama kawa?
Hapana, niliona ni mwendelezo wa kile ambacho nilizoea.
Uliona tu unaendeleza maisha kama ulivyokuwa awali hapo nyuma? Mimi kuna jambo ambalo linaniuma ni kwamba 90% ya watu wanakuja huku wanasema kwamba ni mpango Mungu aliwafungulia njia. Kuna wengine fomu zililala makaburini, kuna wengine fomu zimelala kwenye maombi, kuna wengine fomu zimelala sehemu walizozijua, ili mradi kwamba huenda ndo baraka zitapitia humo ili njia ifunguke aje akukute hapa ulipo Marekani. Sasa hii fomu baada ya kuombewa sana na mchungaji na kutwangwa maombi sana, lakini wale wenye vinyamkela na wao wakaenda kulaza yakao makaburini, wakapiga ramli huko walikupiga ramli, wakapata nafasi, wakasafiri, wakafika hapo. Sasa Mungu ametusaidia tumefika. Ila mara tu baada ya kuanza kupokea mishahara yao, ukimuuliza vipi maisha ya Marekani, anakuambia tumekuja kuwatumikia ndugu zetu tu wazungu huko. Maana kila natumika, baada ya kutumika hela zote nazotumikia mwezi tena tunaenda kuwarudishia wazungu. Sababu niko nakaa nalipa nyumba, nakaa nalipa maji, nakaa nalipa simu, hiyo gari nakaa nalipa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hapo ndiko kuliko na utata wa kuingizwa zambini na bills. Mungu kwanza amekutendea muujiza, umeshakuja, umefika hapa. Huu muujiza wa Mungu umeusahau na maombi yote yale uliyofanya pamoja na mchungaji. Umejikita sasa, habari yako inakuwa tu kwenye bili. Je, hizi bili kweli tukikuangalia hautumii ndugu zako hata shilingi moja, hata shilingi moja kule waliko unawatumia, lakini kuangalia nafasi ya kwamba mimi nimshukuru Mungu kwa kuwa nimeshafika hapa, maisha yangu tena ndo yale, angalia nani jiko nilikuwa nalipikia ni tofauti, angalia kitanda ninachokitumia kwa sasa hivi, hebu angalia nakuwa natumia gari. Kule tulikokuwa kina Zumbe tu ndo walikuwa na gari, ukisikia Zumbe gari basi muulize Zumbe na yule mwingine Jeta, basi watu wawili watatu. Lakini leo gari ni kama beskeli, hiyo nafasi haipo. Ni nini sana kinasababisha watu wakose kumshukuru Mungu kwa jambo hilo mpaka waweke bills kuwa mbele? Tunasema kwamba wamoja ni hali yao, walitoka katika mazingira mabovu, lakini je, inaweza kuwa hiyo tu ndo sababu kuu?
Ya, ni kwamba ya kwanza nashukuru kwa Brother School, hata mimi hata we pia kutoa picha namna ambavyo tunatofautiana namna ya kulalamikia hizi bili. Hapa kuna msingi kabisa wa mambo. Mazingira yanachangia kwa namna ambavyo tunatofautiana kulalamikia bili. Ni kweli hata mimi hii nimesha kuiona. Kuna mtu niliwahi kumpigia simu, bahati nzuri nilikuwa nimeshafika huku. Wakati naongea naye, bwana, vipi na vipi, katika kule kuongea akasema, bwana, unajua asubuhi bwana, nilikuwa busy kabisa, nilikuwa naenda kurudishia wazungu hela zao. Mimi hilo neno likanichanganya. Ulikuwa umeenda kurudishia wazungu hela zao vipi? Si unajua bwana, tunawafanyia kwanza kazi, wanatupatia, alafu ukishazipata zote inabidi tena uende kuwarudishia, kwa maana uanze kuwalipa bili zao. Nikajua ni kule kutokuelewa. Niseme hivi, ukweli uko hivi katika Biblia, ni kweli usiopingika kwamba kuna watu ambao huwa wanabarikiwa lakini wanashindwa kutunza baraka wanazozipata. Wako watu namna hiyo. Hili nalo tulinoti vizuri na mtazamaji alinoti vizuri. Mkristo ambaye ni mwaminifu katika kutoa sadaka kwa Mungu, namna yake ya kulalamikia bill haiwezi kuwa sawasawa na Mkristo ambaye sio mwaminifu kutoa sadaka kwa Mungu.
Okay.
Ambaye anatoa sadaka kwa Mungu, hizi bills zote hizi ambazo tunaziongea, yeye kwanza ana uzoefu wa kuzitoa kwa Mungu kwa sababu nyingi zipo kwa Mungu. Kwa hiyo ambaye hatoagi kwa Mungu, sasa huyu ataona kwamba ni vitu vigeni sana, lakini aliyezoea kwa Mungu, bills za Mungu zinaitwa ni sadaka kwa lugha nyingine.
Yeah.
Haleluya, tuko pamoja brother school. Nzao unanipata vizuri hapa.
Ndio, nakupata.
Bills za Mungu hazibebi jina bills, lakini kwa Mungu zinabeba jina sadaka.
Okay.
Hii hela matumizi yake, hii hela huwa inabadilika majina kulingana na maeneo na maeneo na maeneo. Kwa Mungu inaitwa sadaka. Kwa Mungu ziko sadaka nyingi, ziko bills nyingi. Kuna sadaka za shukurani, kuna sadaka ya mafungu la kumi, kuna sadaka ya malimbuko, kuna sadaka za hiari, kuna sadaka ziko nyingi. Ni bills za Mungu. Kwa hiyo Mkristo ambaye ana tabia ya kutoa sadaka hizi mbalimbali na aina zake kwa Mungu, Hata huku kwa dunia hawezi kuwa na shida sana kuzitoa. Mtu unapolipa nyumba unayolala, wewe ndio unayelala humo ndani ya hiyo nyumba, sio ya baba yako, sio ya mama yako, au kuijenga wewe. Unalalamikia nini? Kwa hiyo ulale nje? Aya, kila siku unapikiwa ugali unakula kwenye umeme. Huko ulikotoka ulikuwa unapikia kuni au mkaa, lakini sasa hivi unapika kwenye umeme, sekunde 3 tayari unalala ndani ya umeme, nyumba inawaka. Unapolipa umeme huo ambao unalala ndani yake wewe, unalalamika eti na warudishie hela zao. Hivyo unafikiri hata mbele za Mungu akili iko sawa hii? Gari unalitembelea wewe, sio mzungu, ni wewe ndo unalitembelea gari, unakwenda kazini unarudi wewe. Sasa unapoambiwa kwa ulinzi wa hili gari siku moja ukigonga litaharibika, labda upewe lingine, unalalamika eti unawarudishia hela. Unaona ni kama kuna upungufu wa viwango vya kufikiria. Mtazamaji aelewe kwamba waandishi wa vitabu wanaandika hivi, hasa vitabu vya maendeleo na makuzi ya fikra, wanasema hivi: kila palipo na maendeleo, maana yake pia gharama ya maisha yanaongezeka. Kwa hiyo unapohitaji kuishi kwenye nchi iliyoendelea, lakini pia ujue na gharama ya maisha inaongezeka. Watu wajue hivyo. Ndio maana mtu anayeishi kijijini atakwenda shambani, anakata nyanya kwenye shamba la ndugu yake, atakata mchicha pale bila kununua, anakuja kupika. Lakini wewe wa Dar es Salaam, mchicha wa nani utaenda kukata bure? Hamna. Na usishangae kwetu kijijini utaenda mtoni, unapeleka beseni lako, unapeleka dumu, unachota maji kwenye mto, unakuja kunywa nyumbani salama tu. Lakini tukishakuwa mjini, mtu Msimbazi pale, au utaenda kuchota maji kwenye mto unaopita utaambiwa ni mchafu, mpaka uende kuchota nini ya bomba, eti ndo masafi.
Ya, mimi nafikiri kwamba mmechangia vizuri sana na niwashukuru tu kwa sababu tunaendelea vizuri. Lakini kundi la watu wa pili ni kundi la, niseme ni kundi la wachoyo, naweza nikasema hawataki kugawa walivyonavyo. Kwa hiyo wanaona sehemu nzuri ya kuweza kukwepa kugawa kile walicho nacho au kuwagawia ndugu zao au kuwagawia watu ambao wamewaacha kule Afrika. Sehemu rahisi ya kukwepa ya kutolea lawama zao wameona ni sehemu gani? Ni sehemu ya kusema kwamba kodi ni nyingi zinatubana, kwa hiyo pesa haionekani.
Anaitumia hiyo kwa kumprotect kutokutoa hela zake.
Ya kutokutoa alicho nacho.
Okay.
Ya. Kundi la tatu ni kundi la watu ambao wameshindwa, kama alivyosema ndugu Makemsi, lakini mimi namweka kwenye hili kundi, wameshindwa kumeneji kile walichonacho, kwa sababu pia vipato vinatofautiana tofautiana. Lakini mtu anaposhindwa kumeneji, the only escape door ambayo anaona anaweza kuitumia ni kwamba mimi siko hivi jinsi wengine walivyo, ni kwa sababu ya bills. Mfano, inawezekana kuna watu wanalinganisha kutokana kule tulipotoka. Bwana wewe ulikoenda, Makemsi amejenga nyumba tayari Dar es Salaam, wewe mbona hujajenga? Sasa mimi huyu kwa sababu ya kutafuta escaping door, yani kutafuta njia ya kukwepa ile lawama ili inaonekana mimi niko sawa, nasema Makemsi bwana yule anakaa kwenye nyumba ya serikali, na nyumba ya serikali bwana wanalipa cheap, mimi niko na gharama hii 1 2 3. Kwa hiyo ona kuna hiki kuna hiki kinanibana, ndio maana nisifanye hivi. Kwa hiyo kundi la watu nani, kundi la tatu la watu wanaolalamikia bills ni watu ambao wameshindwa kumanage kile wanachokipata. Kuna msemo siku zote mimi huwa ninasema pesa hazijawahi kuwa nyingi, lakini pesa hazijawahi kuwa ndogo. Waswahili walisema haba na haba hujaza nini? Hujaza kibaba. Ehe.
Baba kinacha.
Kuna watu leo kama alivyosema ndugu Makemsi, habari za sadaka watoaji ni wagumu kutoa sadaka. Lakini pia kwenye habari za Mungu, yani ile kumpa Mungu kipaumbele, anaweza kaimba wimbo pambio, lakini hamaanishi Mungu ninakupa yote, ninakupa moyo wangu, maisha yangu yote yatawale. Lakini sasa kwenye habari za pesa anamwekea Mungu limit. Na Mungu asipotawala pesa yako, then kuna mtu mwingine ambaye atakayetawala pesa yako. Na yule mtu ambaye atakayetawala pesa yako ndiye atakuwa responsible kuweza kulinda na vile ulivyo navyo. Kama Mungu hajamiliki mali zako, kama Mungu hajawa bwana wa mali zako, unasema we ni bwana tu wa maisha yako, haujampenda Mungu na Mungu hawezi kuhusika kwenye habari za uchumi wako. Asante.
Timotheo wa pili 3 nitaanza 2, anasema ya kwamba maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani. Haya ni maswala Paulo yuko anaacha na muaga Timotheo mwanafunzi wake kwamba siku za mwisho mjihadhari nazo, zitakuwa siku mbaya kabisa, kwamba kutakuwa mpaka watu watakuwa wanakosa shukrani. Mtu umetendewa jambo jema mpaka wengine hivi wanajiuliza watatoka vipi Afrika wafike hapo ulipo. Sasa wewe kinywa chako kinapiga tu kelele asubuhi mpaka jioni, bills, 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 tumekuja kuwatumikia wao. Je, Mr. Ikombe, hapo kwenu mna taarifa kwamba wazungu wanapunguziwa bei ya nyumba sababu ni mzungu aidha sababu ni Mmarekani?
Hapana.
Hapana. Ina maana tukipanga naye kwenye upango mmoja ni bei hiyo hiyo ambao wote tunalipa na Wamarekani nao wanalipa hivyo hivyo.
Kila kitu.
Gari ni hivyo hivyo, umeme ni sasa, mpaka waseme kwamba tunakuja kuwatumikia hawa watu. Huu ni moyo wa kukosa shukrani. Lakini tena tuna swali tu moja tunatakiwa tuwaulize hawa watu. Je, kama hapa hapakupendezi kubali au kunyoa au kufanyeje au kusuka? Kama unaona hapa pamekubana sana, unakuja kukalia kuwatumikia, omba mwambie OIM kwamba naomba nirudishe nikakaa mahala ambako nilikuwa salama zaidi hapa ambako nakuja kutumikiana tumikiana tu. Hili lisingi lilikuwa swali la kuuliza watu.
Kwa hiyo aombe arudishwe sasa Afrika alikotoka, ili asitumikie watu. Sasa akae kula ambako alikuwa atumikie mtu, alikuwa zake salama.
Tuwaulize hao watu maswali kama haya aise, kama hapa unaona wanabugza, unasemeje? Maana nilisikia siri moja kwamba OIM hata ukienda leo kwamba aise, naomba nirudishwe, sijafurahia hapa, wapo tayari kukurudisha. Yaani unaangalia tu kwamba ile tiketi ya ndege tuliyokulipia ulisharudisha, nimeshamalizana nayo. Hata kesho wanakusafirisha unarudi, ili uwe salama zaidi kuliko kubaki sehemu ambako manunguniko kila leo. Ndo tuangalie lile choo lilikuwa naliendea kama utaenda kufurahia kuparudi pale.
Mimi nafikiri kwamba hakuna anayeweza kukubali hilo.
Kwa nini kipindi unapiga kelele?
No, nafikiri nimejaribu kuelezea baadhi ya makundi yanayopiga makelele. Lakini hakuna kundi ambalo nimeona kwamba wanapiga kelele kwa sababu wanataka kurudi. Sijawahi. Ya, lakini pia ningerudi mwanzo tu kusema kwamba matarajio pia yalikuwa ni tofauti na jinsi watu walivyokuja kuona uhalisi.
Mimi nafikiri huko sahihi. Haya mambo yote tunayoongea hapa, ndio maana waliosema wameshasema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Yalitokea hata kwa wana wa Israeli wakati Musa anawakomboa utumwani. Watu walikuwa utumwani. Wako, yani wanatoka utumwani tunaenda kwetu kuzuri, nchi ya ahadi, tena inaitwa nchi ya maziwa na asali. Wakiwa jangwani tu walianza kulia bora turudi. Ndio haya haya. Lakini sasa bahati mbaya kwa hawa wa leo sisi hatuko tayari kurudi. Unaona? Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo tusisahau mchango wala tusitupe mchango wote uliotolewa. Kila mchango unaotolewa hapa una mata, yani una faida yake na una nguvu yake kwa mtu mmoja au mwingine. Yako hivi.
Lakini nachoweza mimi kukisema hapa kwa swala lako nilite swala. Kwa swala lako nachoweza kukisema hichi ni kwamba watu wengi kweli tunafika kulalamikia bills. Ishu kubwa ipo kwamba tumeishi maisha ambayo hatukuyatarajia kulingana mazingira ambayo tumetokea baadhi ya watu. Unawezaje kumiliki bili? Labda niongelee hapo ama tu ninaweza hata nagusia hapo namna ambayo ya.
Twende hapo.
Kuna njia mbili ambazo ni kubwa sana ili mtu amiliki bili. Yaani wewe uzidominate bili ziwe chini yako. Njia ya kwanza ni kujiepusha na luxury life ama competitive life. Yaani yale maisha, kujiepusha na maisha ya ufahari. Hiyo ni siri ya, hiyo ni siri ya kwanza kumiliki nini?
Maisha shindani.
Bills. Ujiepushe na maisha ya ufahari ama maisha ya ushindani. Kwa sababu gani? Huko tuliko kuna watu wananunua magari, hanunui gari kwamba anahitaji gari. Ila ananunua gari ili aonekane ana gari zuri.
Okay.
Kwa hiyo hapo ameingia kwenye maisha ya thamani, maisha ya fahari. Yaani anajilazimisha kuingia kwenye maisha ya fahari. Kwa hiyo unaponunua gari ili uonekane una gari ya fahari, maana yake pia umekaribisha bili yako iendelee kuwa kubwa. Utajikuta umeanza kununua mafuta gas kwa hela kubwa, hilo gari umeanza kulilipia kwa hela kubwa, lakini ile siti moja utakayokalia ndio hiyo itakaliwa na mtu mmoja, pamoja na kwamba na mafuta yake yaongezeka. Unaona huko eh? Pale barabarani tulipoambiwa hapa maximum ni 50, hapa speed ni 50. Hata kama una gari lako la bilioni 7 hautatembelea 100 palipoandikwa 50, utabaki mle mle ndani ya 50. Na mimi niliyenunua kwangu dola 3,000, sisi wote tuko sawa sawa. Sasa unakuja kujiuliza sababu ya kununua hili gari ni nini? Kwa sababu wewe unafanya nini cha ziada humu barabarani kunizidi? Utajikuta hakuna. Unanielewa mpaka hapo Pamela?
Hapo tunakufuata kabisa.
Kwa hiyo
Sahihi kabisa.
umejiletea bili ambayo haina maana. Lakini pia kuna kitu kingine kwa upande wa apartment. Hizi apartment tunapanga, hizi nyumba za kupanga. Yaani huku tuliko yako maeneo tofauti tofauti, mitaa tofauti tofauti, ni sasa na kununua nyumba ziko bei tofauti tofauti kulingana na eneo moja na lingine. Hata sehemu za kupanga na zenyewe bei za nyumba ziko kutofautiana eneo na lingine. Hata tulikotoka manyumbani kwetu, unaweza kutafutia nyumba Mikocheni ni tofauti na Buguruni. Msasani, Msasani ni tofauti na Mwenge.
Tofauti na Mwenge.
Sasa wewe unaona kwa sababu sasa mimi unajua sasa najua unataka upange nyumba ili watu wakiingia mwaka wa fulani ana nyumba ndio anaishi Ulaya kabisa, usifiwe na watu. Unatafuta namna bili zikukandamize. Hiyo namna sio nzuri. Panga nyumba ambayo itaendana na bili utakazozikandamiza. Katika uchumi, wataalamu wa vitabu wanasema kwamba unapopanga nyumba yako ya kuishi, hakikisha kwamba hiyo nyumba yako ya kuishi kama unailipia kwa mwezi, basi chukua peni, weka chini, tafuta nyumba yako ya kulipia kwa mwezi isiende zaidi ya 30% ya mapato yako ya mwezi. Isiende zaidi ya 30% ya mapato yako ya mwezi, nyumba yako ya kupanga. Ndivyo anavyosema na uchumi. Kwa hiyo 30% ya income yako ya mwezi kushuka. Hapo ndo nyumba unatakiwa kupanga. Ila watu hawaangalii hilo. Unakuta miezi, wiki mbili anatumikia nyumba, wiki mbili ndo sasa umeshaenda vibaya, bili zitakukandamiza. Hilo ni moja. Lakini pia sababu ya pili inayovuruga bili mpaka zitukandamize na tunaweza kujiepusha nayo pia ni income planification. Namna ya kuplan, nisemeje, income planification.
Matumizi ya
Yeah. Matumizi, mipango na matumizi ya kipato chako.
Yeah.
Mipango na matumizi ya kipato chako. Unajua tuna mahitaji. Walio wengi hawajui kununua vitu.
Wengi wanunua vitu wanavyovipenda, lakini sio vizuri. Unatakiwa uwe unanunua vitu unavyovihitaji. Kuna tofauti kuhitaji na kupenda. Mfano, mtu una koti 30, una koti 40, koti 20, maanake wewe hauhitaji koti. Utaenda sokoni utasema ngoja ninunue koti naipenda hii. Sasa kwa hiyo unaona, kwa hiyo sio hitaji lako, yani sio haja muhimu. Kwa ununue kitu ambacho unakihitaji kuliko kununua kitu unachokipenda. Alafu kuna kitu kingine, unapoishi lazima ujue kupanga priorities, yani vipaumbele katika hela yako. Sio hela nimeshapata, umeenda mall unatembea tembea tu umekuta ngoja ninunue na hichi. Umetoka nyumbani unaenda Walmart kununua chumvi. Umetoka nyumbani ngoja niwahi kununua, niende kununua chumvi. Lakini ulienda kununua chumvi kurudi, umerudi na kapu lote limejaa. Huko Marekani hakuna watu wa namna hiyo. Sasa hayo ni maemezi ambayo hauemei bila kipaumbele, yani ni vurugu. Unapoenda sokoni unajua hivi naenda kununua kitu fulani, kuliko umeshafika mle we ni kubeba beba na kokota, weka kwenye kapu, weka kwenye toroli, weka. Ulivipanga hivyo, utajikuta unatumia fedha tofauti na mipango yako. Ukishalipia inaondoka. Kwa hiyo lazima mtu uwe na vipaumbele katika kununua vitu vyako, hata kutumia. Ndugu, Afrika tulikotoka, Tanzania, Burundi, Uganda, Kenya, Kongo, wapi, weka vipaumbele. Gharama hipi ni muhimu. Hata kama unajenga, weka vipaumbele. Je, huu ndio wakati wa kujenga au nisubiri baadaye? Haleluya! Haya ni mambo ya kiuchumi. Je, huu ni wakati wa kujenga au ni wakati kwanza wa kufungua miradi? Nifungue kwanza mradi au nijenge kwanza? Unaangalia kipaumbele ni kitu gani? Hiyo ni plani ili bili zisikandamize. Kuangalia kitu gani kifanyike kwa wakati gani kwa pesa unayopata. Lakini pia kuna jambo lingine tunaita kwenye uchumi kuwa na reserve account namba 11 kwa watu waliosoma mambo ya business administration. Reserve always, lazima unapopata pesa yako toa asilimia angalau 10 au 15 ya pesa ambayo sio ya matumizi. Hiyo inaenda tu reserve, kwamba iko hapo, haitatumika, iko hapo kwa ajili ya ndo yale matumizi, akiba iko hapo akiba.
Tunaita akiba.
Kwa hiyo unapokuwa ndani ya nyumba yako kila mwezi unapopata pesa, lakini unajua kuna kuwaga na pesa ambayo iko pale ya akiba haitumiki, utakuwa unachungulia kwenye akiba kuna ngapi? Dola 7,000 pale. Kwenye akiba kuna ngapi? Dola 10,000 pale. Hautaogopa maisha, hata hizo bili unaenda kuzilipa, lakini unajua ndani ya nyumba yako mna hela. Haitakuogope Papa Mercy, unajua nina hela ndani mwangu, kwani utaogopea nini? Ila sasa shida inakuja, unapeleka hela yote mpaka ndani mwako hamna hela hata moja, ndo unakuwa na unaona. Lakini ndani ya nyumba yako mkiwa na hela huwezi kuwa hata kama bili unalipa, akiwa unajua nina hela nyingine ndani mwangu mna hela, hakutakuwa na shida. Asante kwa kipande hichi.
Tunashukuru sana kwa mchango huo ambao umetoa kidogo ufafanuzi ya kwamba vipi umiliki bills au bills zikumiliki. Sasa kuna jambo niache naongezea hapo kabla hajaongea kiongozi Asokolo, ni kwamba wapo watu katika categories hizo ulizoziongea hapo kwamba kuna watu yeye, tulimwongelea mtu mmoja wa suti 20. Kuna mtu anaenda sokoni ananunua mkufu tu wa kuweka shingoni hapa, mkufu, cheni hii cheni ya dola 1,000, na yeye rent ya nyumba anailipia 800. Alafu anakwambia huu mkufu umetoka nyumbani Kinshasa, hatununui vya hapa sisi, ni dhahabu, hii ni dhahabu tu. Sasa sawa, ni dhahabu tu sawa, lakini akili
Ile hiyo sasa pelekea mwenye nyumba, bwana, nalipa renti mwezi huu, mkufu huu.
sasa Wakati inakuja sasa kulipa bills, unaanza kelele kwamba tulikuja kuwatumikia tu, kipindi hela zako unashindwa kuzimanage vizuri, akili ya kumanage hela huna. Kwa hiyo hawa watu itakiwa wapewe skills za management ya pesa, sababu kuna hela zingine unazichezea hivi alafu zikishaondoka bills zinakuja zinagandamiza akili na Mungu anakosa sifa za tayari. Ni ugonjwa huo. Karibu ndugu wa Sokoro.
Ya, nashukuru sana wachangiaji, na hii sehemu ambayo tunaanza kuiendea nafikiri ni sehemu ambayo ni pana sana. Ni pana sana na sidhani kama tukaimaliza. Lakini pia mimi kwa haraka tu niseme jinsi ya kuweza kumiliki bill. Njia ya kwanza ni kufanya kazi. Hiyo ndiyo njia ya kwanza kabisa. Kufanya kazi kwa bidii, kujituma. Ya, lakini pia swala la pili ni kuto kujilinganisha na mtu mwingine. Alisema Makemsi, lakini mimi nitaenda ndani kidogo. Nina maana gani kusema kuto kujilinganisha na watu wengine? Leo kuna watu ambao ni watano au watu waliokuja familia nzima. Wala watoto wao wote sita wanafanya kazi, wanaishi kwenye nyumba moja, mama yao anafanya kazi, baba yao anafanya kazi. Kiasi kwamba hata swala la bili wanaweza kawa wanaweka hata dola 100 100 na bili zote zinalipwa. Kwa hiyo pesa hizo itakayobaki ni pesa yake, anajua jinsi ya kuweza kuitumia. Lakini kuna mwingine kijana, yeye yuko anaishi mwenyewe au anaishi na mke wake, anataka kuanza kulinganishana na yule pale kijana ambaye yuko kwenye hiyo familia namna hiyo, kwamba yule kijana anaweza kanunua hata gari 20,000 na yeye akawa sawa, bili zisimsumbue. Anaweza kakaa nyumbani miezi mitatu na bado asisumbuliwe, asifukuzwe ndani, kwa sababu kuna mazingira ya familia aliyotokamo. Wazungu wanasema tusiishi nje na uwezo wetu, tuishi ndani ya uwezo wetu, kama alivyosema Makemsi.
Asante sana kwa michango yenu, nimekufuateni. Michango imekuwa mizuri zaidi na inaweza sana kumsaidia mtu kama ataenda kuzingatia hili ambalo mmeenda kumshauri. Naamini ndugu mtazamaji umetufuata, umetusikia tulivyotaka kumaanisha kwamba tumwachie Mungu, shukrani zirudi kwa Mungu. Usikose kumrudishia Mungu shukrani kwa sababu ya bills. Bills hazijakuja kwa ajili ya wakimbizi waliotoka Afrika, hasa waliotoka kwenye nchi zingine huko Uarabuni, hamna, lakini zilikuja kwa ajili, ndo kanuni ya serikali, ndo desturi ya serikali ambayo imejielewa, na kama Afrika watajielewa na wao utazikuta zipo, na miongoni mwa miji ya Afrika bills zinaongeleka. Kuna vijimambo unavyovifanya wewe mwenyewe vinakusababisha kukuta unatumia hela nyingi, lakini sio tu bills zile unazozilipa, lakini kuna vijimambo unavyovifanya vinakufanya wewe mwenyewe kupoteza hela visivyo kawaida, na unakuja kuzingizia kwamba ni bills, na mpaka Mungu anakosa heshima katika kinywa chako. Kwa hiyo uangalie, jihadhari katika kuongea kwako, lakini vile vile umsikie Mr. Makemsi kwa mchango wake ili kwenda kubana mada.
Ya, nashukuru. Ninachoweza kukisema ni kwamba hata enzi za Yesu bili zilikuwepo za serikali, kwa sababu tunajua sote historia ya Bwana Zakayo. Zakayo aliitwa ni mtoza ushuru na alikuwa anafanya kazi serikalini, ni ushuru wa serikali, ndio hizi bili za leo. Haleluya. Yeah. Na hata Yesu wakati ameletewa sarafu, alisema mpeni Mungu yaliyo yake na Kaisari yaliyo yake. Ina maana hata kwenye mapato yetu yako mapato ambayo lazima yaende kwa serikali na yako yanayokwenda kwa Mungu. Kitu cha msingi hapa ninachoweza kushauri mtazamaji wetu ni kwamba bili hazitakaa zikatike, zitaendelea kuwepo na labda siku zinazokuja huko mbele zitaendelea kuzidi kuongezeka. Jambo la msingi ni sisi kwanza kumpendeza Mungu katika mapato yetu. Ukimpendeza Mungu katika mapato yako, ndipo utakapoona uwepesi na urahisi wa haya mambo mengine ya mwili kutendeka kwa urahisi. Watu wengi mpaka sasa, Brother School ameongea ile tabia ya kulimbikiza madeni ile, ngoja nipunguze, ngoja nipunguze. Hivi Mungu akifungua kitabu chake cha bili sasa tunazotakiwa tulipe kwake ambazo hatulipi, tuna jump. Yaani fungu la 10 mwezi huu haukulipa kwa sababu ngoja sasa hii nikilipa zitapungua na natakiwa. Hebu fikiria kama Mungu atafungua sasa Hiyo balance yako, current balance ya mafungu ya 10 ambayo haukulipa kwa sababu ulikuwa unatimiza bili zako za mwili, unafikiri hivi ni deni ngapi ulionalo kwa Mungu? Ushauri wangu uko hivi: tukiendekeza bili za dunia tukasahau bili za Mungu, mbinguni hatutaenda. Haleluya! Kwa hiyo tuone mbinguni, tumpendeze Mungu, tufanye ya Mungu, ndipo hata ya kwetu ya dunia tunaweza kuyafanya. Na zaidi ya yote, tujifunze kumiliki bills kwa mbinu ambazo tumezitoa kuliko bills kutumiliki. Na hapo tutaona maisha ya Ulaya kuwa ya kawaida na mambo yataenda mubashara. Asante sana.
Asante Bwana Mackenzie, basi tumsikie ndugu Ekombe, karibu.
Mimi nashukuru tu, yaliyochangiwa ni mema na ni mazuri. Ndugu mtazamaji, tuishi katika hayo na tutaona mabadiliko. Asanteni.
Aya, asante sana ndugu wetu mtazamaji wa TV yako ya kimataifa Dot Connect. Leo tulikuwa kwenye chekecho lako tukichekecha bills za wadiaspora za kuingiza katika dhambi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele.
Naamini umepata michango mingi kutoka pande na pande, na tunakaribisha maoni yako.
Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Usiache kutumia maoni yako, namba ya simu iko pale, maoni yako yatapokelewa.
Asante.
Lakini vile vile ili uendelee kusikia mada zingine, usikose kusubscribe na unabonyeza kidogo pale kwenye alama ya kengele ili uendelee kupata mengi zaidi. Asante sana. Hii ni Dot Connect, the Mind Shapers. Shukran.